Karibu sana msikilizaji na mtazamaji wa AKO TV, moja kwa moja ni kujuze kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa kupitia mitandao ya kijamii. Leo hii kuna kauli ya mwekezaji, rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club ambaye ameitoa kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuandika kwamba huyu mchezaji mkubwa ambaye ana mkataba na timu kubwa, mbona analeta tabu? Simba ikiamua jambo lake linaamua. Hii ni kauli ambayo ameitoa baada ya taarifa mbalimbali kuwepo kwa taarifa ambazo zikimweleza Clatous Chama, mchezaji huyu nyota wa klabu ya Simba, kuelezwa kwamba huenda alikuwa yupo kwenye mbio za kuvunja mkataba wake na timu hiyo baada ya kutokusafiri na timu ile. Wachezaji wa awamu ya kwanza ambao wako nchini Uturuki wameweka kambi kule kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa 2023-2024. Sasa Simba leo imekaa kikao kizito na kuamua maamuzi ambayo yanamfanya sasa Chama kuwa mchezaji kwa mara nyingine ya kuchezea klabu hiyo, na inaelezwa kwamba yuko mbioni kusafiri pamoja na nyota mwingine Ngoma ambaye amesajiliwa na timu hiyo ya Simba Sports Club. Na taarifa za ndani zinaeleza kwamba wachezaji wote ambao wamesajiliwa katika msimu wa 2023-2024 watakwenda siku za karibuni kule nchini Uturuki kwa ajili ya kuweka kambi ya kujiandaa na msimu huu, ambapo Clatous Chama ni miongoni ambayo wataweza kwenda kwenye maandalizi hayo kwenye msimu wa 2023-2024. Hii ni AKO TV, endelea kuwa pamoja na channel yako, hakikisha umesubscribe, umelike pamoja na kushare taarifa zetu. Hivyo Chama ni mchezaji halali wa timu ya Simba Sports Club na sio vinginevyo ambavyo inaelezwa na mashabiki mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, ambapo baadhi walimuhusisha kusajiliwa na klabu ya Yanga, watani wa jadi hawa, kwamba walikuwa wakimuhusisha kwamba huenda mchezaji huyu akasajiliwa msimu huu na kucheza katika klabu ya Yanga, lakini hii leo Simba Sports Club imemaliza utata huo na kuzungumza na mchezaji huyo baada ya kuhitaji marekebisho na maboresho kwenye mkataba wake wa muda mrefu ambao amekuwa nao. Asante, na hii ni AKO TV, subscribe, share taarifa zetu.